Mtazamaji wangu, umeamkaje asubuhi ya leo? Ninaamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa umemshukuru Mwenyezi Mungu, ukiwa na matumaini ya kwamba Mwenyezi Mungu anakujua, Mwenyezi Mungu anakuelewa na Mwenyezi Mungu ataweza na kuyajibu maombi yako. Ni asubuhi njema, asubuhi ambayo ninamkaribisha mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye tulianza naye hiyo jana, Sister Dorcas Kinyili kutoka kanisa la ABC MUVUTI, ambapo ataweza kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, nikiamini na kujua ya kwamba utaweza kunyunyiziwa hizo baraka kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, na hakika utaweza kubarikiwa vilivyo. Mimi ni Pastor Lucy Michael nikikwambia karibia karibia tuweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Sawa.
Mtazamaji wangu, asubuhi njema, asubuhi ya baraka, na kusalimia katika jina la Yesu Kristu. Bwana asifiwe, asifiwe tena. Na kualika tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja na tukapate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristu, Mungu wetu uliyeketi mahala pako patakatifu, kitini chako cha enzi, nainua jina lako, nalipa sifa jina lako, maana jina takatifu. Natubu dhambi na hatia machoni pako, nisamehe na unitumie nikanene ukuu wako sawasawa na mapenzi yako. Naomba neno lako likapate kutufikia, likatutie nguvu na likatuwezeshe katika haya maisha. Asante Mtakatifu, kwa maana umesikia na utatenda sawasawa na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba. Amina. Mara tena na kusalimia katika jina la Yesu Kristu. Bwana asifiwe. Kutoka kitabu cha Waefeso mlango ni wa 4 mstari ni wa kwanza hadi wa 6. Naomba tukapate kujifunza neno la Mwenyezi Mungu na tukapate kusoma kwa pamoja. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Mpendwa mtazamaji wangu, naomba tukajifunze kuhusu maelewano. Na ninaponena kuhusu maelewano, maelewano ni makubaliano ama kuwa na mwelekeo mmoja ama mtazamo mmoja ama mahali ambapo vikundi ama jamii ama watu katika familia wamo pamoja, yale ambayo watajadiliana, mwishowe watapata mafanikio. Na haya yote yatatendeka kwa sababu ya kuwa na maelewano. Na ninaponena kuhusu maelewano katika jamii, kuna uwezekano siku mingi maelewano hayako. Katika familia maelewano yanakosekana. Katika nchi ya Kenya maelewano huenda yanakosekana. Na ndio maana naomba tukapate kwa kunena mambo ambayo yatatuwezesha kama familia, kama jamii tudumishe maelewano. Na jambo moja ambalo litatuwezesha tudumishe maelewano ni connecting with others, ama kujiunganisha na wengine. Na ninaponena kuhusu kujiunganisha na wengine, tuseme niko katika familia ama niko katika kijiji, nisije nikajitenga peke yangu, bali nijiunganishe na jamii. Iwapo katika jamii kuna mambo muhimu ambayo wanatekeleza, nijihusishe na wao katika hiyo miradi ambayo jamii inatekeleza. Iwapo niko katika jamii, nijihusishe na wale ambao wamo karibu na mimi, and that is connecting with your neighbors.
Hayo ni mambo ambayo yatatuwezesha tuishi kwa maelewano ama tuishi kwa umoja. Na ile jambo lingine linatuwezesha tuwe na maelewano ni overcoming differences and disagreements. Kufanya vyovyote vile tusije tukawa na utofauti na kutoelewana. Iwapo tutakuwa na utofauti kama jamii, kama familia, hakika maelewano hayatakuwa. Na iwapo maelewano hayatakuwa, hapatakuwa na kukua katika familia, jamii haitakuwa. At even in an organization, iwapo maelewano hayatakuwa, the organization would grow. Maana mahala ambapo hapana maelewano, pana vita, ugomvi, chuki, fitina, na utapata hiyo the organization would grow. Hata katika kanisa, iwapo hapatakuwa na maelewano, kazi ya Mwenyezi Mungu haitakuwa. Na kuna uwezekano katika kanisa tukose maelewano, ndiyo. Kwa maana tumekutana watu ambao wametoka familia tofauti, na huenda kila mmoja ana usia wake na yule mwingine, tofauti na yule mwingine. Na iwapo sisi wote hatuta overcome the differences, hilo kanisa ama kazi ya Mwenyezi Mungu halitakuwa. Katika taifa, iwapo maelewano hayatakuwa, pale ambapo hamna usemi mmoja, hata taifa halitakuwa. Pale ambapo kuna ndiposa tukapate kwa avoid the differences and disagreements, ni jukumu la mtu binafsi kujihoji na kuishi mwenendo ambao ni wa kuleta umoja. Aishi mwenendo ambao iwapo ameona yoyote yule amenenda kinyume na matakwa ambayo anastahili kuyatenda, kumrejesha kwa sauti ambayo ni sauti nyororo, si it's not shouting after him. Jambo hili lingine ambalo litatuwezesha kama jamii tuwe na maelewano, ama kama familia, ama kama an organization tuwe na maelewano, is giving back to others. Kusaidia wengine. Yeyote yule utamuona na hitaji, utamsaidia. Kujitoa wewe binafsi na fedha zako, kazi yako, usaidie wengine, utende kazi kwa mikono yako. Iwapo kila mmoja atasimama katika mstari wa kwanza kufanya kazi, hakika tutakuwa na maelewano. Bali maelewano hayamo kwa sababu ya watu kutaka kujifaidi wao wenyewe. Hata kusaidia wengine hakuna, kusaidia maskini hakuna. There is no room of giving others. Bali sisi wote ambao tuna uwezo, uwezo wa neno la Mungu, uwezo wa fedha, uwezo wa masomo, iwapo tutasimama katika mwanya and we donate the money to the poor, to those who with need, hakika kama familia, kama taifa, kama kanisa, tutakuwa na usemi mmoja. Bali usemi mmoja ama maelewano hayamo, kwa sababu watu wengi hatutaki kuwa kusaidia. We don't want to give to others. Kwa hivyo ni jukumu letu, ni ombi langu asubuhi ya leo, iwapo nina uwezo wa kutenda mema, nitende, ndiposa tukapate kuwa na maelewano, tukapate kukua kama jamii, tukapate kukua kama taifa. Na ile jambo ingine ambalo litasaidia kudumisha maelewano ni mtu binafsi Adumishe maelewano yake katika ile eneo anafanya kazi, katika ile eneo anaishi, adumishe maelewano. Mtu binafsi apigane kuwa na usemi mmoja. Mtu binafsi apigane tuishi kwa maelewano. Na mtu binafsi ajitafutie that peaceful whereas among environment. Kwa hivyo neno la Mwenyezi Mungu, mpendwa mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ni ombi langu kwa kila mmoja, jinsi neno limesema. Kwa hivyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu. Na haya ni maneno ambayo kwa yule ambaye ni Mkristu, yeyote yule aliyekiri Yesu Kristu kuwa Mwokozi wa maisha yake, atatimiza na atapigania kuwa na usemi mmoja ama usawa katika jamii. Atapigania kuwa na maelewano katika taifa. Na iwapo kama taifa tutakuwa na maelewano, tutakuwa siku kwenda ile ingine. Kama kanisa tutakuwa na maelewano, tutakuwa siku kwenda ile ingine. Kama familia tutakuwa na maelewano, tutakuwa. Na iwapo tutakuwa, baraka za Mwenyezi Mungu zitaendelea kuwa pamoja nasi. Bwana ataendelea kutushika na mkono wake wenye nguvu na atatuwezesha. Kwa hivyo tuzidi tupiganie kuwa na maelewano, kuwa na usawa, kuwa na usemi mmoja, naye Mungu ataendelea kuwa upande wetu. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, wacha Bwana akatusaidie, akatuwezeshe, ndiposa tukapate kuwa na maelewano katika jamii, katika kanisa, katika nchi, taifa yote, naye Bwana atakuwa upande wetu. Bwana atubariki sana na atuonee neema na atuwezeshe, na siku yote akawe upande wetu. Bwana atubariki sana na abariki neno lake. Amina. Na tukapate kuomba. Baba Mungu wetu uishiye milele na kutawala, asante kwa neno lako. Umepata kunena nasi jinsi ya kukaa ndiposa tukapate kudumisha maelewano. Iwapo kama jamii, kama taifa, kama kanisa hatutakuwa na maelewano, hamna kukua, hamna kusonga kimaisha. Kwa hivyo nakuomba yeye Mwenyezi Mungu ukatuwezeshe na Roho wako Mtakatifu akawa upande wetu, ukatuwezeshe tukawe na maelewano, maana iwapo tutakuwa na maelewano ya umoja utakuwa, usawa utakuwa, na kukua tutakuwa. Asante kwa neno lako, asante kwa mpendwa mtazamaji, umbariki akifika masaa ya jioni akiwa mzima akushukuru. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba. Amina.
Panapo maelewano lazima kuwe pawe na kuendelea vyema ama kuendelea vema. Mtazamaji wangu, tukaweze kujua kuna haja ya kuendelea na kuvumiliana. Vumilia mwenzako naye akaweze kukuvumilia, ili kukaweze kuwa na maelewano baina yako na baina yake. Tuendelee na kuvumiliana, tuendelee na kuwa na maelewano mema, ili mambo yetu yakaweze kuendelea vema Hata katika familia, mahali ambapo huwa tunafanyia kazi, katika vikundi, tukiendelea na kuvumiliana na kuwa na maelewano, hizo kazi ambazo huwa tunafanya zikaweze kuendelea na mbele, na pia Mwenyezi Mungu akaweze kubariki familia zetu, akaweze kubariki na hata kazi zetu ambazo huwa tunafanya kupitia mikono yetu. Barikiwa mahali ambapo upo na mahali ambapo utaweza kushinda ukiwa. Naomba Mwenyezi Mungu akaweze kukutangulia na kukulinda na akaweze kuwa pamoja nawe. Tupatane hapo saa 3:30 jioni kwa marudio ya hiki kipindi ili tukaweze kubarikiwa tena. Shalom.